Festo, na mimi nianzie hapo hapo ulipoanzia kwenye hayo mambo manne, kuwa dini zimetugawa. Ni ukweli hatuna umoja, lakini ni huku Afrika. Ukoloni umetuharibu mpaka sasa bado madhara ya ukoloni yanaonekana, na sasa hivi tumeingia kwenye kitu inaitwa neocolonialism, ukoloni, yes.
Ukoloni mamboleo.
Lakini ukweli unatuogopesha, uongo unatuendesha. Ni mtu mweusi tu ukimwambia ukweli ataanza kukutukana na kukupa vyeo. Wewe umejitambulisha cheo kimoja, mimi naitwa Mwalimu Isaya Benson, mtu anaanza kukuambia wewe ni ibilisi, ni shetani, ni pepo, ni nani. Ni kwa sababu ni ukweli unatuogopesha, lakini ujinga ndio unaotuendesha.
Ndio maana watu tunasema kwamba Mungu atusaidie tu.
Yes. Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie tu kwa akili zetu.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo ndivyo hivyo.
Mwalimu, endelea.
Asante sana.
Sawa.
Kwa kama tulivyoongea mwanzo kuwa dini ya Kikristo ilikuwa njia bora sana kwa wakoloni ya kulitawala bara la Afrika.
Sawa.
Na nitaeleza vizuri tu kabisa hapa, lakini niliongea ile mara ya kwanza nikasema kwa sababu historia inavyoonyesha inaonyesha Ukristo asili yake ni Afrika. Na hapa nilisema nitaingia ndani zaidi. Huko ndani kwanza nataka nizame kwanza huko ndani, alafu baadaye nikija kutoka hivi nije nikueleze sasa ni kwa nini tunasema asili ya Ukristo wa kweli ni kuanzia Afrika, sio mkoloni ameleta nini, ameleta hii dini.
Sawa sawa.
Sasa kumbuka, waliopotoshwa wanaendelea kupotosha. Na hapa labda kuna Wayahudi ambao ni Wayahudi wa kweli, lakini kuna Wayahudi wa uongo pia vile vile.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo kuna maneno ambayo Wayahudi wa uongo ambao wanajifanya kuwa ni Wayahudi, kwa sababu hiyo ni Biblia kabisa. Mfano ukisoma kitabu cha Ufunuo 3 sura ya 3 mstari wa 9 anasema, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Umeona? Kwa maana yake kuna watu ambao walikuwa wanajidai wao ni Wayahudi lakini sio Wayahudi, na hawa ndio walileta shida kubwa sana kuja kuupotosha ukweli dhidi ya mtu mweusi. Sasa ukumbuke, atuongelei Wayahudi wale walioko pale Israeli. No, kuna Wayahudi ambao walikuwepo wao wanatokea huko Khazarians. Umeona, sasa huku Ulaya kama Poland huko na maeneo mengine, na hawa ndio hawa sasa tunaowaongelea, kwa sababu pale Israeli unakuta wako watu weusi, wako nani, wote wako pale.
Mchanganyiko.
Yes, mchanganyiko. Kwa hiyo hatuongelei pale, tunaongelea wale.
Sawa.
Sasa kupitia kwa vyombo vya habari na nyumba za uchapishaji walizokuwa wakiziendesha sasa hawa Wayahudi wa Khazar au niseme tu wakoloni, walifanikiwa kushawishi ulimwengu mzima kuwa jamii ya watu weusi imelaaniwa kutokana na rangi ya ngozi yao, na wamepindisha maandiko ili kuunga mkono ajenda yao ya utawala wa au sasa wakoloni hao ambao ndio tunasema wale watoto wa Esau wale, umeona, ambao wameunda chuki dhidi ya jamii ya watu weusi wa Afrika na jamii ya Waebrania weusi zilizoko Amerika na Caribbean huko wameunda hiyo.
Sawa.
Sasa uongo uliokithiri ulikuwa kwamba laana ile ya Hamu, yule mtoto wa Nuhu, laana ile ilitokana na kumuona baba yake akiwa uchi, ndio iliyofanya sasa uzao wake wawe na ngozi nyeusi. Ndio maana leo hii muulize na kukumbusha tena, muulize mchungaji yeyote ambaye haelewi, mwambie kuwa awa Mungu alimuumba Adam na Eva wakiwa ni wazungu. Watu weusi tumetokana wapi? Atakwambia tu, ni kwa sababu ya laana.
Kizazi cha laana.
Kizazi cha laana, kwa sababu tumelaaniwa. Usifikirie ile ni hivi hivi, no.
Uzao wa laana.
Uzao wa laana ni kwa sababu imetoka mahali fulani ambako ndiko nataka nikuelezee sasa hilo chimbuko, alafu tutaenda tu mpaka utajua naposema chimbuko la Ukristo ni Afrika, utakuja kuelewa ni nini hasa anachokiongea, kwa sababu tukiongea tu hivi hivi mtu hawezi akaelewa, na hivi wa Afrika tena tumevurugikiwa akili, ndio basi tena. Kwa hiyo ukumbuke huu sasa wanasema hii ilikuwa imetokana na laana ile ya yule mtoto wa Nuhu anaitwa Ham kwa ajili ya kumcheka baba yake, ndiyo iliyofanya uzao wake wawe na ngozi nyeusi. Kwa hiyo hii imejengwa katika dhana kwamba hakukuwa na watu weusi kabla ya gharika. Umeona, ni sawa na kusema kwamba Mungu hakuumba watu weusi, bali watu weusi wamekuwepo kwa sababu ya laana ya Nuhu. Kwa maana hiyo yani ukiongea hivyo kwa maana kuwa Mungu hajawahi kuumba viumbe wa ajabu, viumbe wajinga, Viumbe ambao hawana akili kama watu weusi, isipokuwa hawa watu weusi wametokana na matokeo ya laana. Sasa katika tasnifu yake ya shahada ya uzamivu ya mwaka 1977, hii ni PhD, iliyokuwa na kichwa kinachosema The Ebb and Flow of Conflict, yani kupungua na kuenea kwa migogoro. Huyu bwana alikuwa anajulikana kama Harold Brackman. Harold Brackman ambaye naye ni wale wale Wayahudi wale wa Khazari wale, ndio huyo aliandika hivi akasema, hatuwezi kukana kwamba Talmudi ya Kibabeli ndicho kilikuwa chanzo cha kwanza cha kusoma maudhui ya kuogofya juu ya watu weusi katika kipengele kinachokazia udugu wa Kanaani na Kushi. Sawa, anasema simulizi ya muhimu zaidi, hata hivyo kijanja sana, inahusiana na chanzo cha watu weusi, kwamba Nuhu akifungamanishwa humo kwa mujibu wake yule nani Ham alilaaniwa na baba yake aliyeghadhibika sana. Mzee Nuhu alimlaani nani? Alimlaani mtoto wake. Sasa hiki kwenye hiki kitabu akawa ameandika kwamba kwa vile yani Nuhu yani anamwambia mwanaye Ham kuwa kwa vile umenidhalilisha katika giza la usiku, watoto wako watazaliwa weusi na wenye sura mbaya. Yani ndo nakwambia sasa, ndo hii unaona, yes, ndo hii unaona watu wengi wanasema mimi nina theology, nimesoma theology.
Ndo sura yetu, sura zetu mbaya zikaanzia hapo. Ah.
Theology yenyewe ndo hii sasa walioisomea hao wanaokuambia hivi.
Ah.
Umeona? Sasa huyu akamwambia kwa sababu eti umenidhalilisha katika giza la usiku, watoto wako watazaliwa weusi na wenye sura mbaya. Kwa kuwa umegeuza kichwa chako kuniletea fedhea, watakuwa na nywele zenye pindo kombo, nywele hizi za Kiafrika, macho mekundu, kwa vile midomo yako ilikejeli na kuniona utupu itavimba. Yaani hizi lips za mtu mweusi hizi hivi zilivyovimba hizi, kumbe ni laana eti ile ya mzee nani, mzee Nuhu, kuwa kwa sababu midomo yako imenikejeli itavimba. Alafu anasema kwa vile umeniacha utupu na kufedheheka, watakwenda utupu huku natumia nini tafsida, huku dhakari iliyorefuka ya mwanaume ikiwa nje, ili fedhea ionwe na watu wote.
Eh. Sa.
Hiyo ndio ilikuwa laana ya mzee Nuhu. Kumbuka huyu anayeongea ni mtu mwenye PhD katika kuhakikisha Waafrika wanashushwa chini wa Afrika. Kwa hiyo kumbuka sasa nadharia ya laana ya ngozi nyeusi ambayo pia imeelezewa katika kitabu cha sheria na maadili ya Wayahudi wale sasa wale Wakazari, wale ambao sasa nimewasoma kwenye Ufunuo 3:19 pale, au wa jamii ya Khazari, ambapo inaeleza kwamba marabi wetu walitufundisha juu ya watatu waliojamiana katika safina.
Ah. Sawa.
Na wanataka unifuate vizuri.
Sawa, sawa.
Juu ya watatu waliojamiana katika safina, na wote waliadhibiwa, ambao ni mbwa, kunguru na Hamu.
Sawa.
Yule Hamu mtoto wa Nuhu yule. Kwa hiyo kuwa mbwa aliadhibiwa kuwa wa kufugwa, kunguru aliadhibiwa kumwaga mbegu katika mdomo wa kunguru jike, na Hamu aliadhibiwa katika ngozi yake. Hiyo yes, hiyo sasa inapatikana hao watu watatu.
Adhabu hizo. Vitu vitatu.
Vitu vitatu hivi. Yani binadamu, sio binadamu.
Binadamu, mbwa.
Sema Ham ambaye ndo anajulikana ndio baba wa Kushi, kuwa aliadhibiwa. Na hii inapatikana kwenye Talmudi yao, Talmudi Sanhedrin 108b.
Sawa. Ah. Sawa.
Yani ni kama Biblia, lakini hivyo wameandika hivyo. Kwa hiyo sasa maelezo hayo yote ya Talmudi ni kinyume kabisa na mafundisho ya Biblia.
Ah.
Kinyume kabisa. Hakuna hata aya moja katika maandiko juu ya Ham kuingiliana na mbwa au kunguru. Umeona? Yaani kwa sababu umeona hapa anasema yaeleza kweti marabi wao waliwafundisha kuwa watatu hawa walijamiana katika ile safina.
Watatu hao. Ile safina.
Angalia mtu mweusi anavyoendelea kutengenezewa sura mbaya na taswira mbaya. Umeona? Kwa hiyo angalia sasa, ukiona yani hiyo hakuna. Pia kumekuwepo pia kampeni ya chuki ya Talmudi ya hao Wayahudi sasa naoongelea kuhusiana na watu weusi ambazo hazina msingi wowote, kama ifuatavyo nitakavyoongea, kwa sababu Kumbuke naongelea sio Israeli hii, sio Wayahudi wale walioko pale, kwa sababu pale utakuta mpaka IDF mle ndani kuna watu weusi wako mle ndani.
Sawa, sawa. Sawa. Sio Wayahudi wa Israeli hao.
Manake wangekuwa ni hawa wanaowadharau wale, manake wasingekuwepo wale.
Sawa.
Yes, naongelea hawa ambao wajifanyao kuwa ni Wayahudi, kumbe ni sinagogi la shetani.
Kumbe sio
Kweli kwa kauli hizi si sinagogi la shetani hili sasa.
kabisa.
Umeona sasa kama ifuatavyo kuwa kama ukimwona mtu mweusi mwenye kibiongo aliyedumaa anasema amebarikiwa yeye atengenezaye viumbe vya ajabu. Hiyo ni Talmudi ya kwao hiyo. Hii ni kutokana na Talmudi yao, kitabu kinaitwa Berakoth 58b. Umeona? Lakini Talmudi inasema kuwa watu weusi wote ni viumbe wa ajabu. Lakini Biblia inasema katika Mwanzo 1:31 kuwa Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Kwa ni kufuru sana kuita uumbaji mkamilifu wa Mungu kuwa kiumbe wa ajabu. Lakini wao wameita hivyo kwa sababu ni ile katika kumfanya mtu mweusi aonekane hana kitu chochote.
Sikuwa nafanya hivyo kwa lengo la kumdhoofisha mtu mweusi mwalimu.
Yes, kumdhoofisha mtu mweusi.
Ili malengo yao yatimie.
Ndiyo. Ndio hiyo tunaita complex inferiority. Yes, kwa sababu kiukweli ukienda katika uhalisia hakuna mtu mwenye rangi nzuri na ngozi nzuri kama mtu mweusi.
Kwa sababu mwalimu, nafikiri hata ukweli wanaujua.
Yes. Yeah.
Yaani wanaujua kabisa, lakini kwa jinsi ambavyo wanafanya ni wao wanajua nini wanatafuta.
Yeah. Yes, kabisa. Sasa tumeona katika kipindi hiki kwamba Yesu na wahusika wote wa Biblia wa Israeli na hata Misri ya kale walikuwa ni watu weusi. Tumeona kwamba hata Yesu Kristo mwenyewe alikuwa ni mtu mweusi. Tuliwahi kusoma ile Ufunuo 1:13 mpaka 16. Hata Mungu mwenyewe ana sifa ya weusi pia. Mungu huyu mwenyewe. Kwa hoja hiyo unaweza kusema kuwa Mungu ni mweusi kwa vile Yesu mwenyewe alisema kuwa anafanana na Mungu baba yake. Si unanipata point nayoiongea hapo?
Sawa.
Kwa sababu ile tuliposoma Ufunuo 1:10 kuanzia 13 pale kuendelea inaonyesha ile taswira ya Yesu na huyu mtume Yohana alivyomuona kwenye kile kitabu cha Ufunuo.
Sawa.
Sasa kama Yesu mwenyewe anamwambia Tomaso kuwa aliyemuona Baba, aliyeniona mimi amemuona Baba. Sasa Yesu atakuwa naamini Mungu mwenyewe atakuwa na taswira gani? Maana yake ni taswira ya mtu mweusi pia vile vile. Kwa hiyo unaona hivi vitu sasa. Kwa ingawa tunajua kuwa Mungu ni roho, lakini kwa muonekano ambao maandiko yanaelezea wale waliobahatika kumuona kama huyu mzee nani, mzee Yohana, wanatuambia hivyo katika maandiko. Umeona kama hivyo kuwa Mungu ana rangi ya kwetu sisi ile ya Kiafrika. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sasa yako namna hiyo. Sasa haya mafundisho haya ya kishetani, kwa vile mafundisho haya yako kinyume na neno la Mungu, na ni shetani kupitia mawazo ya ukoloni kama haya ameweza kupenyeza mafundisho ya uongo katika madhehebu tofauti kama vile madhehebu ya Kiprotestant. Ndio maana ni katika yale mambo manne nasema ujinga unatuendesha.
Ujinga.
Yes, lakini ukianzia sasa na dhehebu la huko Rumi, umeona Momoni, Mashahidi wa Jehova na hata Pentekoste na makanisa ya Uamsho, wote kabisa kabisa wamepotoshwa. Ndio maana leo nimekuambia we muulize mchungaji yeyote wa kanisa lolote lile ambaye hajui hii historia, atakuambia watu weusi ni matokeo ya laana. Nenda kamuulize hivyo, kwa sababu ni uongo huo. Umeona, umepotoshwa. Sasa nataka nikupeleke kidogo kwenye Talmudi ya Umomoni. Ni dini kule wanaitwa Momoni iliyopatikana kule Marekani na maeneo mengine. Talmudi hii iliwashawishi kanisa hili la Momoni kuunda mafundisho ya uongo dhidi ya watu weusi. Dhidi ya watu weusi. Sasa viongozi wa kanisa la Momoni walifundisha kwamba Waafrika weusi wako chini ya laana ya Kaini. Waafrika weusi hao.
Sawa.
Na katika kufasiri jamii ya watu weusi, imani yao inatoka moja kwa moja kutoka kwa manabii wao wa Kimomoni ambao wanasemekana kuwa walipokea ufunuo kutoka kwa Mungu. Sasa hebu niulize hapa, wako wapi manabii wetu wa Kiafrika wa kuweza kutuambia sisi tumeumbwa kutokana na Mungu? Wapo, isipokuwa sasa shetani mahali alipopiga au manabii hatuwaamini.
Sawa.
Unaona hiyo?
Na sijui kwa nini mwalimu. Yaani unajua mimi
Ni ukombozi huu wa fikra. Tunatakiwa tukombolewe fikra. Akitokea nabii, sio wazungu watakaompiga vita. No, ni hawa hawa wa jamii yake watasema huyu ametokea kuzimu, na huyu ndio angetakiwa akuambie wewe umeumbwa kutokana na nani?
Hao hao. Atufunulie.
Atufunulie. Sasa kumbuka, yes, ukuu wa Mungu.
Ukuu wa Mungu.
Ukuu wa Mungu ambao ndio ukuu wa Mwafrika pia.
Ufalme. Ndio.
Yes, sasa huyu kumbuka, haya nayokuambia ni manabii wa kizungu ndio wanaowaambia jamii yao miaka hiyo kuwa hawa jamani ni watu weusi, ni watu wamelaniwa, ni viumbe vya ajabu hivi, msione tu vina miguu miwili vinafanana tu na mtu, lakini vyenyewe sio vimtu.
Sawa. Sawa.
Nasikiaga wimbo mmoja unaimbaga kidudu mtu. Umeona, yani hivi sio vimtu, yani vimelani. Ni manabii wao wale wa hawa wa Kimomoni. Hii dini ya Kimomoni ilikuwa na manabii hao. Sasa tutaenda hapa tuangalie, ingawa hili halijadiliwi tena mara kwa mara siku hizi, lakini kupitia historia ya Umomoni manabii wake walikuwa wametoa sera nyingi na vipingamizi hasa kwa jamii ya watu weusi huko Marekani.
Sawa.
Kwa watu weusi ni watu wamefanya nini? Wamelaniwa. Sasa hii mitazamo ya kihistoria ya kanisa hili la Momoni juu ya watu weusi inatoka moja kwa moja kutoka kwa theolojia. Kumbuka ile nimekuambia, mtu anakuambia mimi nimesoma theolojia. Yes, inatoka moja kwa moja kutoka theolojia mahususi ya asili ya kanisa hilo. Wanasema laana inaanza hapa duniani wakati Kaini alipomuua ndugu yake Habili. Na baada ya mauaji Kaini alilaaniwa kwa kuwa na ngozi nyeusi kama adhabu ambayo itapata ukoo wake wote.
Ambao ukoo wake ni wakina nani? Ndio sisi.
Ndio nyinyi sasa watu weusi.
Mwalimu sema ndio sisi.
Umeona kuwa hii itapata nini? Itapata nini? Sasa nabii wa Momoni alikuwa anajulikana kama Joseph Fielding Smith.
Sawa.
Alisema kwa sababu ya uovu wa Kaini akawa baba wa jamii duni. Huyu ni nabii wa hilo kanisa la Momoni. Akasema alama aliyowekewa Kaini na mafanikio aliyorithi ni ngozi nyeusi tu. Kwenye jarida lake linaitwa The Way of Perfection, ukurasa wa 101 mpaka ukurasa wa 102. Na hapa lazima tuende na facts ili watu waweze kuelewa.
Sawa.
Yeye atafute hilo jarida hata kwenye mtandao anaweza akalipata, linaitwa The Way of Perfection.
The Way of Perfection.
Yes, hili ni jarida la kutokana na nabii huyo wa Kimomoni miaka hiyo, anaitwa Joseph Fielding Smith.
Sawa.
Yes. Lakini kuna nabii mwingine ambaye tulimgusia gusia hapa huyu alikuwa anaitwa Brigham Young. Alikuwa anasema hivi, mara tuliporidhia kuchanganyika na uzao wa Kaini, anasema mara tunaporidhia kuchanganyika na uzao wa Kaini, kanisa litaingia katika maangamizi. Takufafanulia. Anasema tutapokea laana ambayo imewekwa katika uzao wa Kaini.
Sawa.
Na kamwe hatutahesabiwa kuwa miongoni mwa wana wa Adam ambao ni warithi wa ukuhani hadi laana ile iondolewe. Na hii laana hiyo anaposema tunaporidhia kuchanganyika na uzao wa Kaini, nimekuambia nitakufafanulia.
Sawa mwalimu.
Hili na lenyewe ni jarida Prophet Brigham Young ambalo sasa yeye aliadresi hii, ilikuwa tarehe 5 mwezi wa pili 1852. Yes, 1852.
Sawa.
Yes. Kwa hii ni jambo linaloumiza kwa Mwafrika ambaye amewapokea vyema hawa watu kama marafiki na kuwafanya kuwa sehemu ya washiriki Afrika. Na si kwamba tu hawa watu waliunga mkono utumwa, bali pia waliendesha kampeni kupinga ukomeshaji wa utumwa. Hawa watu wanasema wazi kuwa tusichanganyike na watu weusi. Ndicho nilichokuwa nakiongea. Lakini kama hatuwataki au kama hawatutaki, walikuja kufanya nini Afrika?
Hapo sasa mwalimu.
Umeona, walikuja kufanya nini Afrika kama hawatutaki? Umeona? Yaani kipindi hicho miaka hiyo walikuja kufanya nini Afrika kama hawatutaki? Na katika kile wanachoita fundisho la imani juu ya wokovu, mtume huyu sasa wa Momoni Joseph Fielding Smith anasema hivi, kuna sababu ya mtu kuzaliwa mweusi na hasara zingine wakati Mtu mwingine anazaliwa mweupe wakati mzungu akiandamwa na manufaa tele. Sababu ni kwamba tuliwahi kuwa na shamba miliki kabla ya kufika hapa na tulikuwa watiifu kiasi kidogo kwa sheria tulizopewa pale, na wale waliokuwa waaminifu katika mambo yote walipata mibaraka mikubwa hapa, na wale ambao hawakuwa waaminifu walipokea kidogo. Ndio aliendelea kuongea hivyo. Kwa hiyo akasema hivi, nimetumia fundisho hili kuhalalisha hali duni ya sasa ya watu weusi, wakidai kuwa watu weusi wanapokea ijara ya matendo yao. Huyu ni nabii nani? Nabii Brigham Young. Umeona? Yes, ndo nakwambia hao walikuwa ni manabii wa kule.
Wa kule.
Ndio hapa nimeuliza wako wapi sasa sisi manabii wetu ambao watakaokuja watuambie mambo mazuri. Sio kuwa hawapo, wapo. Isipokuwa je, unawapokea? Hapana. Ni rahisi kupokea nabii kutoka nje, lakini ukamkataa nabii wa Mungu aliyetumwa kwako kwa ajili yako wewe.
Kwa ajili yako wewe.
Lakini wa kutokea huko nje ukampokea. Sasa nabii huyu Brigham Young wa pili ana mawazo ya aina hiyo hiyo maovu, maana huyu alikuwa ni wa kwanza. Sasa huyu nabii Brigham Young wa pili ana mawazo ya aina hiyo hiyo maovu juu ya watu weusi. Anasema matabaka fulani ya jamii ya wanadamu ni weusi wasio na adabu, wasiovutia, wasiokubalika na wenye tabia duni, wasiostaarabika na wanaoonekana kunyimwa mibaraka yote ya uwezo wa kiakili wanayopewa wanadamu.
Yote ya kwetu mwalimu.
Yote hayo tumebebeshwa sisi kupitia huyu nabii Brigham Young wa kanisa la Kimomoni. Umeona? Anasema mtu wa kwanza aliyetenda kosa kubwa sana na kumuua mmoja wa ndugu zake alilaaniwa. Bwana alimwekea Kaini alama ambayo ni pua pana na ngozi nyeusi.
Jamani.
Ndio hivyo sasa. Yaani pale pale tu alipomuua Habili, hapo hapo na laana ikaingia kwa Kaini, ambaye Kaini sasa wanamtaja kuwa ndio baba wa nini? Wa watu weusi. Ndo watu weusi. Na haya yote nitayaongea leo. Alafu kipindi kijacho nitakuja nikuambie sasa hivi kati ya hapa ukweli ni upi? Maana nitakuja nikuambie ni namna gani Mwafrika alivyobarikiwa kuliko jamii zingine.
Sawa.
Lakini wao wamegeuza nini? Wamegeuza uongo kuwa ukweli. Ndio maana tunajikataa sisi kwa sababu hiyo. Sasa kwenye kitabu kinajulikana kama Discussed, volume ya 7 ukurasa wa 290 mpaka 291 alirudia tena. Alirudia tena, alirudia kusema kuwa si ngozi nyeusi tu iliyo laana. Alisema pia kuwa utumwa ulikuwa ni matokeo ya laana. Yani katika sisi hivi, yani utumwa Afrika tuliopitia, yani ilikuwa ni halali yetu kwa sababu ni matokeo ya laana.
Ni ile laana ile.
Yes, ile laana ile.
Matokeo yake ndio haya hapa.
Matokeo yake ndio hayo ya Yes, tukawa watumwa ni matokeo ya laana.
Kuwa watumwa.
Umeona? Na katika ndoa Young huyu alipendekeza matokeo mabaya mno kwa wanandoa wa rangi tofauti kwa kutumia cheo chake kama nabii na kutangaza kwamba maneno yake yalikuwa ndiyo sheria ya Mungu. Akasema hivi, je, niwaeleze sheria ya Mungu watu wa jamii ya Kiafrika? Watu wakakubali ndio.
Jamani.
Akasema ikiwa mzungu ambaye ni wazao walioteuliwa akichanganya damu yake na uzao wa Kaini, adhabu chini ya sheria ya Mungu ni kifo hapo hapo. Yes. Hivyo ndivyo itakavyokuwa daima, ndivyo alivyoongea hivyo. Na kuna dini ziko, kuna dini ambazo mimi nazifahamu. Hata hapa kwetu Tanzania ziko. Ziko kabisa. Wanakataza kabisa wewe mweusi usioane na mzungu.
Oh.
Yes. Kwa nini ukiwauliza wanasema Mwanzo 1:11. Mungu aliumba kila, ngoja tuisome kabisa hapa.
Tuisome kabisa mimi kidogo nikuulize mwalimu.
Yes.
Mwanzo
1:11. Mwanzo 1:11. Yes.
Mambo bwana haya. Hatari.
Utakuwa umeipata hapo au?
Niangalie hapa
Mwanzo 1:11. Maana ndo wanasimamia hapo. Hiyo dini naifahamu kabisa. Iko kabisa hapa Tanzania.
Inaanza na kisha Mungu.
Mwanzo 1:11.
Si ndio?
Ehe, sawa, soma, labda inawezekana hiyo ni Biblia nyingine. Ya kwangu inasema hivi: Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi ikawa hivyo. Kwao wanapopasimamia ni mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake. There is no way ukawa jinsi yako ni ya Kiafrika uende ukaoane na mzungu wakati wewe umelaaniwa, mzungu amebarikiwa. Umeona ko sasa yani kabisa na watu wa hivyo, yani ukiwaambia wanakuambia ni laana. Wasijue kuwa huu ulikuwa ni ubaguzi. Wao wanakuambia kabisa hiyo ni laana, yani wewe uweze ukaenda ukaoa mzungu. Ukioa mzungu utakuwa umetoka nje ya maagizo ya kimungu. Nabii wao aliwaambia. Umeelewa? Lakini nabii alikuwa ni nani? Ni wa upande ule kule. Sasa mapenzi yanachagua. Mtu mmoja aliimba akasema siku hizi mzungu mchaina wanaoana, mbongo na mjapani wanaoana, Mhindi sijui na Mwarabu wanaoana.
Hayachagui. Safi kabisa.
Sasa si tumependana? Umeona?
Upendo.
Upendo, yes. Sasa ubaguzi wa kijinga namna hiyo umerudiwa rudiwa sana katika kitabu cha Mormoni ambacho ni Nefi 2 S fungu la 23. Nefi 2 ikisema kwamba wazungu wanaweza pia kupata laana ya kuwa na ngozi nyeusi kama wakioana na watu weusi. Yes, hicho kitabu kinaelezea hivyo. Na huyu nabii wa Kimormoni sasa mwingine tena, maana ni manabii wa kizungu hao. Mwingine tena anaitwa George Albert Smith. Huyu nabii ni nabii wa nane katika nini yao ya Mormoni. Umeona huyu ambaye yeye sasa kanisa lake linaitwa Latter Day Saints, yani kanisa la watakatifu la mwisho LDC, Latter Day Saints. Anasema ndoa kati ya mweusi na jamii ya wazungu ni dhana ambayo kwa kweli haikubaliki kabisa kwa watu wengi wenye akili timamu. Umeona, akasema kuna ongezeko katika mwelekeo wa kubomoa utengo kati ya watu wa rangi tofauti katika swala la ndoa kati ya wazungu na weusi, lakini halijaruhusiwa na kanisa na ni kinyume na mafundisho ya kanisa. Huyu alikuwa ni nabii aliyetumia cheo chake cha kinabii, kwa sababu unajuaga nabii ni sauti ya Mungu. Kwa alitumia cheo chake cha kinabii kama sauti ya Mungu kuongea hivyo, lakini hii inaitwa George Albert Smith Letter to the Virgin H Sponberg. Hii ilikuwa Mei tarehe 5 mwaka 1947. Yes, mwaka 1947 ndio huyu sasa nabii huyu wa Kimormoni Bwana George Albert Smith aliongea maneno haya. Lakini Mark E. Patterson, mtume wa kanisa la Mormoni, anasema hatupaswi kuchanganyika kindoa na watu weusi. Kwa nini? Kama ningeoa mwanamke mweusi na kuzaa naye watoto, watoto wangu wangelaaniwa. Ndicho hicho kiongea. Akasema kama kuna tone moja la damu ya mtu mweusi kwa watoto wangu, nimepata laana. So, Bwana Deogratias Festo, nimekuambia mimi nimeenda kuchimbua ndani zaidi ili mambo haya tuweze kuyaelewa.
Yaani
Kwa sababu wewe unakumbuka sana namna ambavyo watu hao wamekuwa wakituambia, hasa wachungaji wengi wakituambia sisi watu weusi ni matokeo ya laana.
Tuyaelewe mwalimu.
Ni theology hizi walizojifunza huko.
Kwa walijifunza huko.
Ndio. Sema ndo wamekuja kuleta dini huko.
Kwa ndio walituletea watumishi wetu hayo.
Ehe, ndio. Kwa usipojiongeza utajua mwenyewe.
Kweli.
Leo mtu namwambia yes, mtu namwambia jambo anakuambia mimi nimesoma theology.
Hapo lazima ujiongeze.
Sasa theology aliyokuletea mzungu si ni ili uendelee kuwa chini? Ndio maana yake. Utasemaje? Ndio maana nikasema, je, manabii wa Kiafrika wapo? Ndio wapo.
Wapo.
Haya, wako wapi? Mbona hatuwaamini? Mbona tunawapiga mawe? Mbona wengine ndio hivyo wamefanya kazi ya Mungu kubwa sana, yani katika kuiweka heshima ya Kiafrika, lakini ndio hao hao mashirika mengine yanatoka kuja kusema huyu alikuwa ni mwizi, ni jambazi, na sisi watu weusi tuna wapa support hao watu wanaongea hivi. Kwa haya yote nimesema nianzie huko, lakini huko tunakoendelea huko yajayo yatakushangaza.
Ama inafurahisha.
Hayatakufurahisha, yatakushangaza.
Yatashangaza.
Yajayo yatakushangaza. Sasa hii ilikuwa ni Kwenye jarida ambalo limepewa jina la Race Problem as the Effect the Church, addressing given to the Convention of Teachers of Religion on the College Level delivered at BYU. Hii ilikuwa Agasti tarehe 27 mwaka 1954. Lakini ukumbuke inaitwa Race Problems as they Affect the Church. Maana yake ukitafsiri kwa nini kwa Kiswahili ni kuwa matatizo ya jamii yanayoweza kuathiri kanisa. Ndio maana hapa sasa huyu yeye akasema hatupaswi kuchanganyika kindoa na watu weusi. Kwa nini? Kwa sababu kama ningeoa mwanamke mweusi na kuzaa naye watoto, watoto wangu wangelaaniwa. Kama kuna tone moja la mtu mweusi, manake watoto wangu wamepata laana. Ndio mambo ya ubaguzi haya. Yani ndio maana pale nikawa nakuambia dini zimetuvuruga.
Na tumevurugika kweli.
Dini zimetuchanganya. Sasa watu ukiongea hivyo hawaelewi.
Yaani zimetuvuruga kweli.
Ndio. Kwa hiyo inabidi tuingie sasa hivi. Kwa watu weusi walikatazwa kushiriki ibada na ukuhani katika hekalu la kanisa la Mormoni. Watu weusi. Moja ya sababu zinazodhalilisha na kuumiza sana kuwa Wamormoni weusi walikuwa wakizuiliwa kushiriki sherehe za muhimu zinazofanyika katika hekalu, ilo hekalu takatifu. Na ili kuingia katika hekalu lazima mtu awekwe wakfu kama kuhani kwanza. Kwa sehemu kubwa ya historia Wamormoni weusi walizuiliwa kuwa makuhani na hivyo kutokushiriki sherehe zilizokuwa zinafanyika hekaluni kama sehemu ya laana yao. Yani kuwa mweusi wewe ni laana hiyo.
Sawa.
Kwa hiyo uruhusiwi kuwa nini? Uruhusiwi kuwa nini kuwa kuhani pale. Sasa Mtume Bruce R. McConkie huyu anaitwa Bruce R. McConkie ndo mwanzilishi wa mafundisho ya kanisa la Mormoni, alisema Kaini alilaaniwa akawa mweusi, akawa baba wa watu weusi, na roho zile ambazo hazistahili kupata ukuhani zinazaliwa kupitia ukoo huo wa watu weusi.
Sawa.
Akasema watu weusi katika maisha haya wamenyimwa hadhi ya ukuhani. Hakuna njia ya wao kushiriki ugatuzi huu wa mamlaka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na huyu Bruce McConkie akaendelea na akasema ujumbe wa injili ya wokovu haikubaliani nao hawa watu weusi. Watu weusi hawana hadhi sawa na jamii zingine za watu kwa suala la upokeaji wa mibaraka ya kiroho. Hii ni jarida linajulikana kama Mormon Doctrine, ukurasa wa 109, lakini mtu ataruka ataenda ukurasa wa 527 mpaka ukurasa wa 528. Sasa ni kutokana, nisikilize vizuri hapa Bwana Deogratias Festo, mimi najua ukinielewa na ndugu zetu kule watakuwa wamenielewa.
Sawa.
Ni kutokana na kupinga na shinikizo kuongezeka kutoka kwa Waamerika wengi, ndipo sasa mnapo mwaka 1978 Nabii Spencer wa kanisa la Mormoni alitangaza kuwa kanisa limepokea ufunuo kutoka kwa Mungu kwamba watu weusi sasa wanaweza kuruhusiwa kuwa makuhani. 1978, yes. Lakini kanisa la Mormoni hili katika kitabu cha Mormons wanazungumzia laana iliyofanya ngozi kuwa nyeusi, ambapo Mungu aliwalaani wazawa wa Wahindi wekundu kwa kuwapa ngozi nyekundu ili wasiwavutie wazungu. So, unaelewa vizuri hiyo. Hiki ni kitabu cha Mormoni ambacho kinawaelezea Wahindi wekundu kama wenda wazimu, watu wakatili, wezi, wanyang'anyi na wauaji, na wao waliundiwa zengwe. Ukumbuke Marekani asili ya yule mwenye nchi ni Red Indians. Kwa sasa na yeye tutamfanyaje hapa? Na ikabidi atengenezewe zengwe.
Hatari.
Muhindi mwekundu.
Sawa.
Yes. Lakini wakoloni na wabaguzi wa rangi hawa pia wanamtaja Yesu kuwa ni ndugu ya shetani. Na sadaka ya Mungu aitwaye Elohim, ambaye awali alikuwa mtu ila alipandishwa hadhi na kuingia katika uungu. Kwa kuna mafundisho yao mengi ambayo ndivyo hivyo. Kwa kulingana na mafundisho yao haya ya awali, Wanasema Yesu awali alikuwa muumini mwema wa Kimomoni kabla ya kuwa Mungu. Kwa mujibu wao, katika ufalme wake wa Momoni watakuwa na sayari watakayoijaza wenyewe kwa kufanya mapenzi na viumbe wa mbinguni milele zote, wakiwa na mabilioni ya wake wengi.
Jamani.
Yes, hawa wa Momoni hawa. Kwa hiyo sasa vitu vingine watu wawe wanaelewa tukiwa tunaongea. Kwa hiyo katika kujifunza Bwana Deogratias Festo, awali tumeona kwamba haijawahi kuwepo laana iliyogeuza rangi ya ngozi kuwa nyeusi. Haijawahi kuwepo. Wakati ukweli ukiangalia, laana hugeuza ngozi nyeusi kuwa nyeupe, mtu aliyelaaniwa. Mfano mmojawapo ni kama mtu mwenye ukoma. Ukiangalia mtu mwenye ukoma rangi yake haiwi nyeusi tena. Hata kwenye Biblia inaposema Mungu aliwapiga ukoma, ukoma huo hauwi na rangi nyeusi. No, ukoma huo huo unafanana na jamii zingine. Kwa sasa umeona uongo sasa unavyokuwa umegeuza. Kwa hiyo kama Esau na Kaini, watu wenye upungufu wa melanin walipata laana ya kuwa weupe, ni watu hawa hawa wanaozunguka duniani, watu wakali wanaonyang'anya na kupora na kuua kama baba yao Esau.
Sawa.
Sasa hujawahi kusikia mahali popote Afrika hii viongozi wamejikusanya, viongozi wa Afrika wamejikusanya eti waende wakavamie taifa la watu wengine ambalo hata halina, yani hujawahi kusikia mambo hayo Afrika wakiwa wanayafanya.
Mikakati ya mtu mweusi ni kukaa pamoja na kuangalia namna ya kujikomboa, namna ya kutatua changamoto na kuwasaidia watu wengine.
Ndiyo. Yes, yes, na kuwasaidia wengine pia, kwa sababu Afrika imekuwa mkombozi wa mambo mengi. Umeona, waliua watu milioni 100 Amerika ya Kaskazini na Kusini. Walichukua watu weusi kuwapeleka utumwani, wakisababisha vifo vya watu milioni 100 wakati wa kuvuka bahari ya Atlantic, kukiwa na jumla ya vifo vya watu milioni 200 kutokana na biashara ya utumwa pekee. Vifo vya watu milioni 200, watu weusi. Hawa watu wanaosema sisi tumelaaniwa, ndio hawa waliofanya, hawa wakoloni hao ndio waliofanya hayo mambo. Hawa wakoloni wenye itikadi, sasa mimi naita itikadi za kishetani kwa sababu kumbuka hatudili na jamii, tunadili na itikadi.
Sawa.
Hawa vifanya miaka hiyo yote. Kumbuka na nikukumbushe tena ule usemi wetu kuwa kumbuka historia iliyoandikwa kwa damu hauwezi kuifuta kwa uongo wa kalamu ya wino tu.
Sawa. Ndio. Ndio.
Ndio maana unaona nimekuwa nikiongea hapa, hakuna mtu anayewaambia Wayahudi wasahau ambayo Adolf Hitler aliwafanyia. Tena kule mpaka wana siku maalum ya kukumbuka machungu ambayo Adolf Hitler aliwafanyia. Je, unataka kuniambia Israeli na Ujerumani hawaongei? No, Ujerumani ni mshirika mkubwa sana wa Israeli. Hata juzi hapa umeona wakati vita vinatokea kati ya Hamas na Israeli, umeona nini Mjerumani amepeleka silaha nyingi pale.
Sawa.
Kwa nini? Lakini wanakumbuka historia ilivyokuwa ili waendelee kuvikumbusha vizazi. Ni watu weusi ndio ukarimu wetu. Tuna ukarimu mwingi ambao ndio unatufanyia hivyo. Ndio ambao ukarimu unatusababishia majanga mengi. Nitaongea kwenye kipindi kijacho vizuri utaelewa.
Kwa
Na katika nyakati za hivi karibuni uhalifu ambao wameifanyia jamii ya wanadamu haielezeki, kama vile vita nchini Iraki, vita nchini Syria, vita nchini Libya. Kitu pekee kinachosababisha vita hizi ni uporaji na unyang'anyi wa utajiri wa watu wengine. Ndicho kinachosababisha hivyo tu.
Wao ni waporaji tu.
Ndiyo. Lakini wana wa Yakobo na wana wa Hamu wataendelea kuangalia huu uharibifu mpaka lini? Je, wataendelea kuangalia hawa watu wakiua manabii wetu mpaka lini? Wakiua viongozi wetu mpaka lini? Umeona, lazima tufanye nini sasa? Tuamke. Kwa si kwamba tu itikadi hii sasa ya Talmudi ya Wayahudi hawa imeathiri mafundisho na mtazamo wa Mormons hawa wa Mormoni kuhusu watu weusi, lakini pia imeathiri pia kama nilivyokuambia dini ya mashahidi wa Jehova imewaathiri pia na Wenyewe.
Ah.
Mbona?
Na huwa naionaga hiyo dini ya Mashahidi wa Yehova.
Yes, wako, yes, wako wale. Kwa sababu kumbuka, kwa mujibu wa Charles Russell katika gazeti la The Zion Watch Tower la tarehe 15 Julai, tarehe 15 Julai mwaka 1902, ukurasa wa 16 na ukurasa wa 17, anasema hivi: ingawa ni kweli kuwa jamii ya wazungu ina ubora kuliko rangi zingine zote, yatupasa kukumbuka kuwa kuna tofauti pana kati ya jamii ya wazungu hawa sasa yani kuna tofauti kati ya hiyo jamii ya wazungu Semitic and Aryan hawa.
Eh. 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 Eh.
Joseph huyu sasa huyu Joseph Rutherford, rais wa pili wa mashahidi wa Jehova kule Pennsylvania, majina ya wazungu, Pennsylvania, pia aliunga mkono imani hiyo kuwa wazungu ni bora kuliko jamii zingine.
Pennsylvania. Ah.
Yes, kwa sababu huyu naye alikuwa ni kiongozi wa yes, dini ya mashahidi wa Jehova.
Au Mashahidi wa Yehova. Ah.
Na katika jarida la Golden Age la tarehe 24 Julai 1922 ukurasa wa 702 aliandika akasema, inaaminika kwamba laana ambayo Nuhu alimtamkia Ham ndiyo ilikuwa mwanzo wa jamii ya watu weusi.
Mhm. Eh. Eh, eh.
Sasa ndio maana nimekuambia hapa lazima tuingie ndani zaidi.
Eh, eh.
Akasema hivi, kwa hakika ni kwamba wakati Nuhu aliposema amelaaniwa Kanaani, atakuwa mtumishi wa watumishi wa ndugu zake, aliona jamii za rangi tofauti ambazo zingetokea mbeleni. Bila shaka utumwa ilikuwa moja ya sifa hizo walizozistahili.
Eh. Eh.
Kwa hiyo Bwana Deogratias Festo, huu ni ubaguzi wa rangi mimi ambao naita ni wa kishetani, ambapo ungalipo hata leo hii.
Ndio. Mm, mm. Eh, eh.
Muda umefika sasa wa watu weusi tuondokane na hii dhana kwa watu weusi sisi wenyewe kuleta matokeo chanya tofauti na yale ambayo sasa muda mwingi tumekuwa tukitukanwa kwayo.
Ndio. Ndio. Mm, mm. Mm, mm.
Tulete matokeo chanya tofauti na ambavyo tumekuwa tukitukanwa.
Chanya.
Kwa hiyo hii nimesema hivi, lakini sasa kipindi kijacho nitakuja nielezee mtu mweusi, baraka za mtu mweusi, namna alivyobarikiwa.
Mm.
Na ndio maana utumwa haukuenda India.
Mm, kweli.
Utumwa hawakuenda kuchukua watumwa Uarabuni.
Eh.
Watumwa hawakuenda kuchukua watumwa Ulaya.
Mm.
Walikuja kuwachukua Afrika kwa sababu Afrika ni watu waliobarikiwa.
Na ni kweli.
Si unanielewa hivyo?
Unajua ni maswali mwalimu ya kujiuliza, ni maswali ya kufikirika.
Ndio. Ehe.
Mm.
Ndio maana walikuja na Afrika hawakuja kuchukua watumwa, walikuja kuchukua watu ambao ni maexpert, ambao wana akili kichwani na ni watu wana nguvu na ngozi yao, kwa sababu Afrika kuna jua.
Eh.
Mungu ametupa ngozi ya kuvumilia jua. Kuna mahali ukipita hivi unakuta tu Wamasai wale wanachunga ng'ombe na ni jua linawaka kuanzia asubuhi mpaka jioni, usikii mtu yule anaumwa, kwa sababu yule ni mtu yuko fiti, yani mtu amemuumba, yani avumilie hiyo hali ambapo jamii zingine haziwezi.
Eh, eh. Jua kali mwalimu. Wanateseka.
Ndiyo, kwa hiyo hii yote nitakuja kuiongea kipindi ambacho yes, Jumatatu ijayo nitakuja niongee haya, uone ni namna gani mtu mweusi amebarikiwa, kwa sababu inaaminika kuwa hawa mtu mweusi wakati wa utumwa hawakuenda kuchukua watumwa India, kwa sababu walisema huyu mtu mweusi mmoja kazi anayofanya ni sawa na Wahindi 8.
Kitakachofuata. Mtu mweusi alivyobarikiwa.
Yes, kazi anayofanya zile kazi ngumu mtu mweusi ni sawa na Wahindi 8.
Mtu mweusi. Eh. Wahindi nane.
Yes, na hawa Wahindi pia hawawezi wakamfikia huyu mtu mweusi.
Eh. Ah.
Lakini pia ile hali yake ya kuvumilia mateso, kuchapwa viboko, pigwa fimbo na nini, Mhindi wanasema akifanya vile kwa sababu ya ngozi yao, yani dakika tu anakufa.
Eh. Eh. Eh, eh. Eh. Ngozi yao. Ah.
Yes, kwa hiyo haya ni mambo ambayo au Wachina.
Yaani mwalimu, kwa jinsi ambavyo umezungumza, wao walibadilisha ukweli kuwa uongo na uongo kuwa ukweli.
Yes. Yeah. Yeah. Ndio. Na tukaandikiwa historia ya uongo kuhusu Afrika.
Basi nasi ndio
Ndio haya sasa, maana hii yote nimeongea, hii sio historia, hii ni dini, ni kwenye dini.
ni kwenye dini.
Yes, ndio maana nimekuambia ulize mchungaji yote ambaye hajui hii historia, atakuambia watu weusi ni matokeo ya laana.
Matokeo ya laana.
Tulilaaniwa baada ya yule Ham kumcheka babake alipomlaani, ndivyo hivyo. Sasa umeona, ndio ikaanzia hapo laana.
Laana ikaanzia hapo.
Umeona hapa sisi wa Afrika tuna lipsi pana ambazo Mungu ametubariki kwazo, ikabadilishwa kuwa kwa sababu Hamu alimdhihaki baba yake, kwa hiyo amelaaniwa, midomo yake itavimba.
Kwa wao wakabadilisha kwamba
Kwa hiyo hii inaonekana ni midomo imevimba.
Sisi
Kwa hiyo ndugu yangu, haya ni mambo ambayo
mara pua, mara pua nene.
mara pua pana, alafu na ngozi nyeusi, lakini ni kupitia hizo talmudi zao alafu anasema watu wetu waliojamiana katika safina, watu watatu, Hamu, mbwa na kunguru.
Jamani, inakuwaje wala? Ile safina. Na mtu mweusi alikuwa ndio huyo, ndio huyo hapo hapo.
Ndo huyu Hamu sasa. Ndio umeona. Kwa hiyo haya ni matokeo, ni ile tunaita complex inferiority ya kumfanya mtu mweusi ajione sio kitu. Na ukumbuke nimesema hapa tuna safari ya kuelekea kwenye kujua Ukristo ulianziaje Afrika, na sio wakoloni ndo walileta Ukristo.
Sasa sawa.
No, wao waliuchukua kwa sababu wao wenyewe walikuwa hawajui Ukristo ni nini.
Ah.
Yes, na kidogo tu labda nikwambie, kwani wakati ile mwaka 325 wakati pale Constantine the Great na nini ndo wameanza pale kuunda sasa ili Biblia itoke na hivyo na vitu aliitwa bwana mmoja huko alikuwa anaitwa Arian.
Eh. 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 Eh.
Umeona, Arian kutokea Libya hapa hapa Kemet.
Ethiopia, Kemeti.
Sasa yeye alikuwa no, alitokea Libya yeye, lakini yeye alikuwa ni ametokea pia Kemeti pale. Yani kwa sababu yoyote ilikuwa pamoja. Miaka 325 baada ya Kristo ameitwa huyu mtu ahudhurie Nikaea Conference, ambayo Nikaea Conference huyu mfalme ameita maaskofu zaidi ya 1000 katika bwana, hebu tuambie bwana mambo ya kimungu. Ndio ile nilikuambia alipofika pale bwana Arius aliangalia, akaangalia walivyoandika, alishia kuwatukana tu, akasema hii sio kweli, hii sio Mungu namna inavyokuwa hivi, hii mmeandika mbona mambo yenu.
Mbo mnapindisha pindisha.
Wakamuua, lakini baadhi ya mambo yake waliyachukua na yenyewe wakayaweka. Kwa hiyo
Sio ndio hayo wanayageuza mwalimu.
yes, ikawa ndio vitu ambavyo sasa vinageuzwa. Kwa hiyo
Ina maana kwamba sasa mwalimu, kama wao walifanya hivyo kubadilisha ukweli kuwa uongo na uongo kuwa ukweli, basi nasi tuna wajibu sasa wa historia yetu sasa.
kutafuta historia sasa yetu ya kweli. Yes, na ndio hii nimekuambia sasa, kipindi kijacho nitakuambia zile baraka za mtu mweusi namna alivyobarikiwa, nguvu alizopewa mtu mweusi, akili aliyopewa mtu mweusi, na kila kitu alichopewa mtu mweusi.
Baraka za mtu mweusi.
Mwingine atauliza mbona sasa hatuna teknolojia kama wenzetu walionayo?
Hapo ndo maswali yanakuja mwalimu.
Ndo maswali yanapokujaga. There is no way mtu ambaye umemweka kwenye utumwa ukimtesa miaka 500 ukategemea atabaki na uwezo ule ule, kwa sababu atakachokuwa anakifanya ni kupigania uhai wake. Sasa atapata muda wapi wa kuanza kubuni vitu?
Haupo.
Ataupata wapi? Mfano, unaweza ukasema mbona Wakongomani ni masikini wakati nchi yao ni tajiri? Pale kuna vita. Umeelewa? Vile vita wamesababishiwa. Kwa hiyo pale wanachokifanya hawatafuti madini kuchimba, wako bize kujikomboa, kuhangaikia uhai wao, huku bunduki inalia, huku risasi zinaunguruma, kule mabomu yanalia, kwa inabidi akimbie.
Kujikomboa.
Sasa huyu mtu tamlaumu kuwa mbona huyu amekuwa masikini wakati nchi yake ni tajiri? Ndicho walichotufanyia Waafrika.
Wakati huo sasa baba na watoto, ana familia, hawezi kuwaza kujenga uchumi.
Yes. Ndio. Yes. Hauwezi ukasema ajenge nyumba, atajenga wapi?
Haipo.
Hamna amani. Ndicho kilichotokea kwa mtu mweusi baada ya kuwafundisha ustaarabu. Tena kama hawa wazungu wamshukuru sana Mrumi, kwa sababu Mrumi ndo amewafundisha ustaarabu.
Ah.
Hawa jamaa walikuwa hata kuoga hawajui, kuvaa walikuwa hawavai, umeona, yani ni hivyo. Kwa Mrumi yule ndo akaenda akawafundisha ustaarabu. Haya, niambie, Mrumi aliupata wapi ustaarabu? Mrumi yeye aliupata kwa Mgiriki. Mgiriki aliutoa wapi ustaarabu huo? Aliutoa Misri pale kwa mababu zetu, pale Kemeti pale ndo akautoa pale ule ustaarabu, alafu akaenda kunini, akaenda kuwafundisha. Kwa hiyo mtu aliyekuwa ni mjanja sasa ni Mrumi. Kwa ndo maana unaona wengi wanakuambia Warumi ndo wametufundisha nini, wametufundisha ustaarabu. Kwa hiyo baada ya kuwafundisha sasa ustaarabu, meza ikapinduka. Walivyopindua meza, mtu mweusi akaanza kupitia shida sasa, akaanza kupitia vifo, akaanza kuuawa, akaanza hivi na hivi, hivi na hivi. Kwa hiyo huyu mtu mweusi akajikuta badala ya kuendeleza alichokuwa nacho, anapambania maisha yake sasa, anapambania uhai wake.
Uhai kwanza.
Yes, alafu amebanwa, amebanwa. Ndio maana wakuta hata watu wengi sana wamegundua vitu vingi ni watu weusi. Tuliwahi kuongea hapa kuhusiana na bwana Jonathan Nearest ambaye aligundua hii nini inaitwaje hii kuna hii hizi pombe hizi tuliongea siku ile, Johnny Walker.
Ipi mwalimu? Zinaitwaje? Ndio.
Hiyo Johnny Walker ni maarufu sana duniani, lakini ni mtu mweusi ndo aliyegundua. Alikuwa anaitwa nani? Nearest, somebody nearest.
Ngoja ngoja.
Umeona, lakini alikuwa nini? Haya, mtu aliyegundua turbo kwenye gari ni mtu mweusi. Hii unajua hii gari inaitwa Ford. Ford, hizi gari za Ford zilizotokana ni kutoka, hizi zimepewa jina kutokana na mtengenezaji mzungu mmoja aliyeitwa Henry Ford. Lakini aliyegundua ile gari alikuwa ni mtumwa anaitwa CR Patterson, ambaye ndio inventor wa kwanza, sio huyo Harrison Ford. Amini huyo Henry Ford, sio huyo Henry Ford, lakini yule kwa sababu sasa si walikuwa ni watumwa na kipindi hicho biashara ndio, na kipindi hicho biashara ya utumwa si iko tu, yani ilikuwa ni halali kipindi kile, yani maana biashara ya utumwa wamekuja kuiharamisha miaka 1900 hapa, lakini kule nyuma ilikuwa ni halali.
Huwezi kuwa na nguvu hapo mwalimu. Ulikuwa mpole. Ulikuwa imeshamiri sana.
Kwa hiyo mtumwa uliyemnunua wewe akigundua kitu, kile kitu ni cha kwako, sio cha kwake, sio cha yule mtumwa.
Sio cha mtumwa ile. Wewe endelea kuwa mtumwa tu.
Wewe utakuwa ni mtumwa, maana wewe si mali yangu mimi sina kumiliki.
Na kumiliki mimi, kaa hapo.
Yes, kaa hapo kwa wewe. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Vitu vingi, mabegi ya kubeba mgongoni watoto haya wanaenda nayo shule ni mtu mweusi. AC hizi tunazotumia ni mtu mweusi aligundua. Frame za baiskeli ni mtu mweusi amegundua. Taa za barabarani ni mtu mweusi amegundua. Mashine ya kufulia nguo na kukaushia nguo ni mtu mweusi amegundua. Kalkuleta ni mtu mweusi amegundua. Hii tunaongelea ni hawa watumwa na majina yao yapo kabisa. Kwa hiyo tutaongea kipindi kijacho huu kuwa Mwafrika ili tuichimbue historia yetu tuweze kujua, tuachane na mambo haya. Kwa hii ni kupitia dini sasa. Ndio tukaambiwa kupitia dini.
Kupitia dini.
Ndio maana akaambiwa eti Nuhu anamwambia mwanae, kwa sababu umenidhihaki kwenye giza la usiku, basi rangi yako itakuwa nyeusi. Kwa sababu umenicheka. Sasa unajua hamu alim nini? Baba alikuwa amepiga vitu, alafu ndivyo hivyo sasa, amelewa, amefurahi na nini.
Kalewa hapo na nini.
Huyu kijana badala ya kwenda kumsitiri baba yake akaenda kuwaambia ndugu zake. Baba wale ndo Biblia inasema wakarudi nyuma nyuma waka. Sasa baba ile pombe ilipoisha kichwani, anauliza ilikuwaje, akasema ni hivi na hivi. Sasa huyu amelaaniwa huyu. Mtoto anamwangalia babake, lakini wao wameiendelea sasa huko kuwa sasa kwa sababu amelaaniwa ikabidi ikageuzwa kuwa ndo wa Afrika tumelaaniwa.
Kabidi waigeuze kwetu. Watuletee kwetu sasa kwamba sisi ni
Ndo hivyo sasa wakasema hata maumbile yake haya yatakuwa yako nje nje ili watu wayaone, kwa sababu ni laana ile. Huu ni uongo. Yes.
Haya, msikilizaji, tunazidi kusonga mbele. Kama ndo kwanza unajiunga nasi wakati huu, ni